Matabe. Mimi Matabe. Kumkabidhi mtu moyo wangu. Kuamini mashemeji. Kusema ni wa kwangu peke yangu. Tena nimekoma. Ah, mtoto mzuri wewe. Nilijua Matabe nimeisha kuwa li superstar. Yaani nikija hapa watu mtazimia. Watu mtawaacha wapenzi wenu mje mlikumbatie li Matabe. Kumbe hata mnijui, nimekoma. Ah, nimefika Morogoro. Nimefika Morogoro nikapata mshangazi. Nikamuuliza, shangazi unakaa wapi? Shangazi akanambia anakaa Chamwino. Shangazi unakaa Chamwino? Nikasema sawa. Nikamuuliza, shangazi, kazi unafanyia wapi? Akanambia kazi nafanyia Kaumba. Nimekoma. Nimekoma mbwa mimi. Tulikuwa tunachati mpaka saa 8 za usiku, tunaambiana kata wewe, kata wewe, kata wewe, kata wewe. Tukatunga na majina ya watoto, tukasema mtoto wetu wa kike ataitwa Gracious, wa kiume ataitwa George. Tukawa tunaitana Baba G, Baba G, Baba G. Nimekoma. Sasa hivi naitwa Dear X. Ah, mtoto mzuri wewe. Mtoto mzuri wewe. Ah, hatari. Sirudi Mwanza. Ah, unajua watu wengi wanasema kwamba mapenzi yanauma. Sio kweli. Kuna vitu vinauma. Hivi ushakwenda ugenini, uko na rafiki yako, mmefika mkakaribishwa chakula, alafu rafiki yako akasema sisi tumeshiba. Sisi na nani? Umeshiba na nani mbwa wewe? Sisi. Achana na hiyo. Kuna ile umekaa na mgeni sebreni, alafu mgeni anataka kukupa hela. Ile mgeni anataka tu kukupa hela, unasikia kama mama kanasema leta tu nitamtunzia. Kuna vitu vinauma, sio mapenzi. Unajua makanisani siku hizi kumekuwa na tabia moja nzuri sana kwamba mchungaji anaweza kawa anahubiri, watu wanampelekea sadaka. Sasa mchungaji wa kanisani kwetu huwa inategemeana na sadaka ni shilingi ngapi. Ikitokea mchungaji anahubiri, mtu akapeleka sadaka shilingi 10,000, maombi yanapanda juu. Ikitokea mpeleka sadaka ya silver, maombi yanashuka chini. Father, samani, njoo mara moja baba. Njoo, samani mara moja, njoo. Makofi kwake jamani, tajiri. Sasa akai wapi kule? Alafu nilikuwa nimesahau jamani. Jana nilifika hapa nika pale samaki kulikuwa na usiku wa Waswahili. Nikapata mtoto mmoja pale anakaa Chamwino. Alichonifanyia, asubuhi ameamka amebeba betri, kaniachia simu. Mpaka speaker ya simu. Sijui ni fundi simu. Baba njoo hapa, panda panda moja. Sasa nataka nionyeshe kwamba mchungaji akiona sadaka ya shilingi 10,000, jinsi baba wewe ni muumini na ubiri mara ya kwanza unaleta 10,000, tunaonyesha watu mchungaji akiona 10,000, sawa? Tusikilizaneni sasa. Na ubiri unaleta 10,000, sawa? Bwana shika 10,000 tuonyeshwa. Mtulie sasa huko. Hivi na kanisani mnapigaga kelele kama hivi? Kweni ibadani sasa. Bwana akasema sali sana, muombe Mungu, sali sana ndugu yangu, siku zako za kuishi. Mchungaji akiona 10,000 nasikia haleluya kanisa. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni malaika. Mwambie mwenzako utakwenda mbinguni. Sasa hiyo ni 10,000 ya kwanza. Akiona ya pili, ya wanafiki nyie. Akiona ya pili sasa, ya tatu, sana. Sirudi yani na ex wangu. Sasa Hapo mchungaji kaona shilingi ngapi? 10,000. Kaka njoo ulete silver. Wewe njoo utaleta silver. Njoo silver njoo. Njoo wewe. Hautoi hela njoo, tunaonyesha tu watu njoo huku, njoo huku, njoo huku. Njoo huku, anazaga hela tu jamani. Sasa wewe nahubiri sasa. Hapo mchungaji kwa maana shilingi ngapi? 10,000. Tunashumu hii ni silver sasa. Sasa ikitokea mchungaji anahubiri mtu akaleta silver, maombi yanashuka chini. Nahubiri analeta silver. Bwana akasema sari sana, muombe Mungu, sari sana ndugu yangu. Mchungaji akishaona silver unasikia watu wa Mungu, naomba tuwe serious na ibada. Watu wa Mungu, nataka niwaambie mbinguni sio cha mwino. Asante. Eti mimi siwezi kubandika kope, ni dhambi. Siwezi kubandika kucha, kucha zangu ni natural. Natural. Njaa tu. Eti mimi siwezi, sipendi kunywa chai asubuhi. Pendi kunywa chai. Njaa tu. Ningekwambia ila nikikwambia. Oh, ananipenda, amenileta na kwenye show. Ningekwambia ila nikikwambia. Oh, ameniita getoni kwake, amesema hatuendi kufanya kitu, anataka akanione tu. Ningekwambia ila nikikwambia. Jamani, asanteni sana. Mnasemaje? Nilijua nikiwachekesha mtalizika. Nimekoma.